Niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda kutoa pole nyingi sana kwa wananchi wa Malawi ambao wamekumbwa na maafa haya ambayo yalisababishwa na kimbunga Freddy. Poleni sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, ambaye kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022 ndio yenye jukumu kubwa la kuratibu usimamizi wa maafa. Kwa hiyo ofisi ya Waziri Mkuu kupitia idara ya maafa waliratibu swala la kutafuta misaada ya kibinadamu kutoka kwenye sekta pamoja na wizara, na vifaa ambavyo vimepatikana ni kama ifuatavyo. Katika awamu ya kwanza, helikopta mbili kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania zilisafiri kuja Malawi na zinaendelea na kazi mpaka sasa hivi, kazi za uokozi, kazi za utafutaji na kazi za kupeleka vyakula na pamoja na madawa. Pili, serikali ya Tanzania ilitoa pesa taslimu dola 300,000 cash ambazo tayari zimeshaletwa kwenye serikali ya Malawi. Lakini eneo la tatu lilikuwa ni misaada ya binadamu ambayo ni iliyotolewa ni kama ifuatavyo: tani 1000 za mahindi ambazo leo tumekabidhi awamu ya kwanza tani 195. Lakini pia mablanketi kiasi cha 6,000 na yenyewe ameshafika hapa leo ambayo tumekabidhi. Pia madawa ya aina mbalimbali yamekabidhiwa leo, alafu na mahema kwa ajili ya wahanga idadi 50, na kati ya hayo 31 yamekabidhiwa hapa leo.
Watu wa Malawi na watu wa Tanzania ni watu wale wale wamoja. Tanzania kule kuna makabila yako hapa Malawi. Wayao wako Wayao hapa. Wanyasa wako Wachewa hapa. Wangoni wako Wangoni hapa. Wanyakyusa wapo Wangonde hapa. Kwa hiyo ni wale wale na lugha ni ile ile. Kwa hiyo ile ile wanasema spirit ya waasisi wetu Mwalimu Nyerere na hatimaye sasa Mama Samia Suluhu Hassan, ndio hiyo tunaiendeleza. Tunamshukuru Mungu sana kwamba wapiganaji wetu askari kutoka Tanzania na viongozi wao wamefika hapa Blantyre, eneo ambapo ndio limeathirika zaidi na kusini ya Malawi na kimbunga Freddy ambacho kimeleta mafuriko makubwa na uharibifu mkubwa wa miundo mbinu, nyumba na makazi ya wananchi wengi wa hapa Malawi.